La kutafakari.
Ukiangalia kuhusiana na swala, Allah anasema nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inamzuia mtu kutokana na mambo machafu. Hiyo ni tabia. Unaswali, unamsujudia Allah, lakini hii swala lengo lake, mojawapo ya malengo ni kwamba kitabia uimarike. Saum, tunajua ibada ya saum ni ya Allah, lakini Mtume anasema man lam yarfuth, man sama wa lam yarfuth, afwan, Mtume anasema man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Kama utafunga na funga lako, saumu yako, usiache mambo ya uongo, ukaacha mambo ya kipuuzi, bali ukiendelea. Hizi ni tabia, bimaana ya kuwa hata saum lengo lake ni kutuimarisha kitabia, kutujenga kitabia. Ibada ya haj, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini kuhusiana na ibada ya haj? Anasema yule ambaye ataazimia kufanya ibada hii ya haj, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Katika ibada kama hii haifai kutoa maneno yasiyokuwa na maana, haifai kufanya matendo yasiyokuwa na maana, na hakuna majibizano ukiwa katika ibada ya haj. Hii ni dalili tosha kuonyesha kwamba ibada zote, ndugu Waislamu, imekuja kuimarisha huyu mwanadamu katika tabia yake. Ndio ikawa sawa kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumilizwa ili nije nikamilishe tabia njema.